Wa hapa aseme dakika moja, alafu niite Senator Kitayama aseme.
Asante sana. Ntimaru oye! Ntimaru oye! Kuria East oye! Kuria oye! Haya, salamu za Mheshimiwa Ruto wapi? Mheshimiwa Rais wapi? Asante. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba umetuheshimisha sana, kwamba tumeweza kufika hapa, na wewe pia kwa ahadi zako umeweza kufika kwa wakati mzuri. Mheshimiwa Rais, umeweka historia. Tangia dunia ilivyoumbwa, hakuna rais sitting president amewahi kufika Ntimaru hapa. Tunakushukuru sana. Sisi tunajua kwamba tuko pembeni hapa, labda ndio maana wale waliotangulia hawakufikiria umuhimu huo, lakini umetupenda kiasi cha kwamba pamoja na kwamba tuko mbali, umeweza kufika hapa Ntimaru. Hiyo historia haiwezi kufutika. Nakushukuru sana. Vile vile Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulikuwa tena wa kwanza kutuwekea lami hapa. Hii barabara ilikuwa na matatizo sana, ukatuwekea lami. Sasa tukitoka Isibania sisi tunapita kwa utaratibu ya Kegonga, tunapita Ntimaru, Buitembe, tunaenda Kilgoris. Tukitaka kukatia hapo tunashika ile ingine B1 umetangaza juzi, tunaenda Nairobi na mambo inakuwa mzuri. Tunakushukuru sana na asante sana kwa sababu umetamka hizo barabara tulipokuwa tumezungumza. Ninakushukuru sana kwamba tayari contractor ako katika harakati ya kuja kuanza kuweka lami. Mheshimiwa Rais, upande wa afya nakushukuru sana kwa sababu ya huu mradi ambao umekuja nao huu ambao unatuwekea wa nyumba hapa, utusaidie tukaweza kupata hii tunaita komoko. Level 4 yetu ukienda pale ni chini, utafikiria iko chini sana. Na kuomba Mheshimiwa Rais utusaidie tuweze kufanya hiyo. Na vile vile pia Mheshimiwa Rais, niseme kwamba umetupatia pia hostels, ni kushukuru sana. Umetupatia pia vile vile maji hapa Ntimaru, Gosebe na Nyabikondo Dam umeweka 350 million kwa ile cluster, Kegonga cluster project. Hiyo inaendelea tayari, imewekwa kwenye gazeti. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, ajira kwa vijana wetu hawa, nikushukuru sana kwa sababu umetusaidia. Ninaona hapa kuna kiwanda cha sukari hapa, na vile vile kuna sehemu jirani naye kuna kiwanda cha kahawa. Mheshimiwa Rais, watu wangu hawa wanaamka asubuhi wanaenda kufanya kazi pale, wana ile inaitwa contract farming, wanalima kahawa wanapeleka pale. Ningekuomba Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, ukiweza kutusaidia uzungumze na wawekezaji wengi katika ukanda huo, ili watu wangu waweze kupata namna ya kuweza kujibidisha, isiwe tu ni hii mambo ya kijijini hapa. Lakini kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa sababu kuna shamba hapa ambalo limetupatia matatizo, kumekuwa na shida pale, na kwa sababu Mheshimiwa Rais, wewe ndio rais, ninakuomba tu, sisi wote tunataka tushiriki pale. Yaani ile formula yako nimeipenda sana, ile unayesema win-win, kwamba jamii zote ambazo ziko pale kulingana na ile hatua iliyotolewa na National Land Commission, kwamba wote tuwe integrated pale. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, hata kama tutapata kipande kidogo watu wetu waweze kujificha finya finya pale, utakuwa umetuliza hiyo area completely. Mimi ninajua kwamba shamba lenyewe ni kubwa, ekari 20,000, lakini tukipata hata kipande kidogo tu, wale wengine wapate na wengine wapate, tujibanebane hapo, utusaidie tuweze kukuza. Sisi ni wachumi, Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa heshima tu. Asante sana. Haya, mpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Asante, asante.
Hospitali, si ndio? Mimi naamurisha huyo contractor atakuwa anafanya hapa.